Basi huu hapa ndio mgawanyiko wote mzima wa sensa ya mwaka 2022, sensa ya watu na makazi. Na hiki ni kipengele cha malipo, posho na kazi nzima ya sensa. Kama kawaida ilivyotangazwa kwamba ajira ya sensa, ajira ya muda, basi hii hapa sasa ndio maelewano, yani makubaliano. Kama unakataa basi ndio hapo. Lakini nakumbuka kama ulishatuma yale maombi, basi kuna kipengele ambacho ulikubali kwamba kila kitu unakubali kuhusiana na swala la kukubaliwa kazi au kukataliwa kazi. Basi baada ya kuwa umechaguliwa kupiga, yani kuwa miongoni mwa watu ambao watafanya kazi hiyo ya kuhesabu, yani kama karani au mtu tofauti, hiki hapa ndio kipengele cha malipo ya kazi yako ambayo unaenda kuifanya. Basi kipo kama ifuatavyo, ambapo ni wote, uwe karani, uwe mwanatehama, uwe mwana maudhui, wote pesa ndio hii hapa. Ambapo semina kwanza, yani kufundishwa kila kitu, mtakuwa mnalipwa kwa siku itakuwa ni 35,000, ambapo kwa siku hiyo itakuwa kwa siku tano, ambapo itakuja na 175,000. Na nauli ya kutoka sehemu ulipo, yani ulipokaa hadi kufika sehemu eneo husika itakuwa ni 5,000 kwa siku, na kwa siku tano itakuwa ni 25,000. Chakula na viburudisho na kila kitu vitagharimu shilingi 10,000 kwa siku, ambapo kwa siku tano itakuwa ni 50,000. Hiyo ni swala la chakula. Na posho ya kazi itakuwa ni 50,000 kwa siku, ambao ni sawa na 250,000 kwa siku tano. Yapo. Sasa hapo ukicheki wanasema siku ya kwanza itakuwa ya kuchukua vifaa, siku ya tatu itakuwa ni siku za tatu ni siku za kazi, na siku ya mwisho ni siku ya kukabidhi vifaa na nyaraka, ambapo malipo yote yanagharimu jumla ya 500,000. Basi kama bado hujasubscribe Jepson TV, usisahau kusubscribe.